The way ambavyo umekuwa ukitumika vyema sana katika vitu kama hivi na kama kiongozi, na huu ni muda mkubwa sana, ni usiku umeenda na bado uko hapa kama kiongozi, lakini pia kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Kwanza tuambie kaka Steve, taarifa hii ulivyoipata na kauli yako ipi kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni kama kiongozi?
Kwanza tumeipata taarifa hii kwa mshtuko kwa sababu hatukutegemea hili jambo, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndio limetokea. Kwa hiyo tunapokea kwa mapenzi ya Mungu, na mwamuzi wa maisha yetu na maisha yetu yapo mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumepokea kwa mikono yote miwili na tunamshukuru Mungu kwa maisha ya shemeji yetu. Amemlea Mpoto katika nidhamu, amemlea Mpoto kwenye weredi mkubwa, kwenye kutunza kipaji chake, kwenye ushauri na kuwa mama wa familia. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru kwa maisha yake ambayo ameyatekeleza majukumu yake kama mama wa family, na humu ndani ya kuishi na watoto wake tu, aliishi na baadhi ya watoto alioadapt kuwa nao humu ndani. Kwa hiyo ni jinsi gani huyu mama alikuwa anaitafuta pepo. Kwa hiyo unaweza ukaongea maneno mengi ukakufuru. Sasa hivi ni kipindi ambacho mwenzetu, msanii mwenzetu, jemedari wa mashairi Tanzania, mtu makini ambaye anaaminiwa na serikali na taasisi mbalimbali na Watanzania kwa ujumla wanaompenda, ni mtu ambaye amefiwa na mkewe na mtu wake wa karibu, nguzo moja, mwili mmoja. Lakini leo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi mama yetu kipenzi, shemeji yetu kipenzi. Niombe katika kipindi hiki ambacho tunapita kwenye majonzi, nimeona vipo viashiria vya kuwa wengine wanasanifu na wanasanifu kwa sababu ya umaarufu wake, wanasanifu msiba. Niombe katika kipindi hiki sio kipindi cha kusanifu, ni kipindi cha majonzi ambayo mwenzetu ameondokewa na mke, na sio mke tu peke yake, ameondokewa na mke na mzazi mwenzake wa maisha yake, ambayo history inaonyesha Mpoto na huyu wameanza chini, kula nibakishie baba, wameanza pamoja shule, wamesoma pamoja, kwa madrasa pamoja, wameanza maisha pamoja, na walipofika hapa ni walikuwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe wasanii wenzake wa nchi hii wote, Mpoto ameshiriki katika mambo mbalimbali. Ukimgusa Mpoto kwenye serikali yupo, ukimgusa kwenye mawizara yupo, na ukimgusa kwenye mziki yupo, ndio sehemu ya chimbuko lake. Kwa hiyo niombe kesho mapema kuanzia saa 6, saa 5 tuwe tumefika hapa nyumbani kumsindikiza shemeji yetu, kumsindikiza mama yetu, kumsindikiza mke wa rafiki yetu kwenye nyumba yake ya milele.
Okay.
Hii ni saa 5 usiku, lakini uwepo wako kaka pamoja na kina Jose Mara, kina Simple the Boy umeonekana jinsi ambavyo umekuja kuifariji familia, lakini ukaribu wako na Mrisho Mpoto umeonekana ni wa kushikamana kiundugu kwenye shida na raha, lakini kuna muda ambao ulikuwa umeingia lile kumbato ambao ulimpa Mrisho Mpoto, na nikawa nimekuzoom nikaona jinsi ambavyo jicho lako likitamani kutoa machozi. Kama mlikuwa mnazungumza nini ambacho mlikuwa mnakizungumza pale?
Hatuwezi, vingine ni siri, lakini ni kwamba najua Mrisho Mpoto anapitia wakati mgumu. Mimi nishafika hapa nyumbani kwake mara 3 namkuta mke wake. Kwa hiyo naona mapokezi ndio kwa napokelewa na shemeji, naona jinsi gani tulivyokuwa tunakaa tunaongea na shemeji, unaandaliwa chakula. Na Mrisho anaanza maisha mapya, anaanza maisha akiaga amwagi mkewe, anawaga watoto. Changamoto inaanzia hapo, anawaga watoto. Nani anampangia nguo? Nani anajua kwamba Mrisho Kasawi anarudi lini? Nani anampigia simu muda wa kurudi nyumbani sasa hivi umefika? Yale majukumu ya mke ni majukumu makubwa sana. Daima ndio maana hata kwenye Biblia na Qur'an tunasema ubavu wetu wa pili ndio msaada wetu. Mwanaume anaenda kutafuta, mwanamke anatengeneza nyumba iliyo imara. Kwa hiyo sio kipindi cha mchezo mchezo. Na ndio maana aliponiona akaanza kulia, kwa sababu anajua kwamba mimi hapa nyumbani palikuwa ni nyumbani kwangu. Nilikuwa nafika mara 3 mara 4, nafika hapa tunapanga mipango yetu. Kwa hiyo hapa leo sitaweza kuongea maneno mengi. Ni wasii tu, kesho ni siku ya kuja kuzika, kesho ni siku ya kuja kumpumzisha shemeji yetu, mama yetu, rafiki yetu na mke wa msanii mwenzetu. Basi tujitokeze kwa wingi tukampumzishe nyumba yake ya milele. Asanteni sana.
Hongera kwa kuwepo hapa, lakini pia mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa wa filamu nchini Tanzania, Jacqueline Wolper, alishawahi kumwongelea Steve Nyerere kwa uzuri na jinsi ambavyo anagusa.
Tukapitiwa na usingizi wote mpaka asubuhi. Saa 12 akaniamsha.
Sasa kipimo chetu au kipimo chake cha pressure kidogo kina matatizo. Kama kinapoteza hivi. Akaniambia hebu twende hapo zahanati tukapime. Hapa kwetu kuna zahanati ya Kijichi hapa hospitali ya serikali.
Ndio.
Tukaenda. Kwenda tukakutana na daktari akatuattend vizuri, pressure ikaonekana iko juu. Daktari wakahangaika, ikawa nomo. Baada wakawa wanasisitiza sana swala la shehe wake yuko wapi.
Ndio.
Nikamwambia shehe anakuja, yuko nyumbani. Ah, kama anakuja sawa. Basi naomba simu yangu, nikampa simu yake. Akaniambia nakuona unasinzia kwa sababu tunasubiri kuruhusiwa sasa. Kwa hiyo dereva wangu akatumwa aende akachukue dawa, tukamwambia hizi dawa mkiruhusiwa mtaenda kunywa nyumbani. Dereva wangu akaenda kwenye dirisha ya dawa, akaniambia sasa wewe wakati tunamsubiri dereva mkaa hapo nje usinzie sinzie kidogo kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikatoka nikakaa kwenye gari tunasubiri kuruhusiwa, yeye anachezea simu. Baada ya kusikia shehe wake anakuja, yeye mke wangu alivyokuambia ni mtu wa dini, akataka kwenda msalani.
Ndio.
Basi akaenda msalani. Alipoenda msalani basi hakurudi, ndio akaanguka huko. Akaanguka, moyo ukazima, wakasema ni heart attack, moyo ukazima chooni.
Kuna namna ulisikia labda kishindo au ni kitu gani ambacho kilikupa ukafahamu kwamba kuna tatizo limetokea msalani?
Ya, mimi nilikuwa nje kwenye gari. Kwa hiyo nikaja nikaletwa, nikaitwa na madaktari kwamba waifu ameanguka huko chooni. Kwa hiyo nikaja nikakutana na dereva wangu njiani, ndo anatoka dirishani kuchukua dawa, anaenda na shehe ndo anafika. Kwa hiyo tukaambiwa. Lakini vitu ambavyo vinaniuma zaidi ni kwamba alikuwa ananiambia kwamba hivi mume wangu utani hivi tutarudi nyumbani kweli leo? Tuna utani wetu tumezoeana sana. Mimi mke wangu tumeishi, tumekuwa marafiki toka watoto. Sisi tumezaliwa Ilala kule Chef Shamba, ambako wanakumbuka Baraza la Sanaa la Taifa lilikuwa BASATA pale. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tukaja tukawa marafiki, tukaja tukawa wachumba, tukaoana, tukazaa, tukawa mtu na mke. Kwa hiyo ni marafiki, tunajuana sana. Yaani ananijua, mimi namjua, tuna utani wetu. Sasa kuamini kama sasa hiyo sentensi ya kwamba kama tutarudi leo, hiyo sentensi inanitesa sana. Na ile kuniomba nimuogeshe, lakini ile kusema nikumbatie, jana usiku akasema nimkumbatie, tukashikana mikono tumelala. Anaugulia maumivu, anasema kwenye kifua kama kidogo kulikuwa
Kuna mishkil kidogo.
kuna sumbua kidogo. Kwa hiyo daktari wakawa wamemcheki kitu kinaitwa sijui asidi sijui. Yeah. Hivyo kwa hiyo kaenda kazimika namna hiyo mke wangu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye Mariam Ali mke wangu ni mwanamke ambaye siwezi kuelezea. Nadhani nishamuelezea sana japokuwa yeye mwenyewe hatakagi kuelezea.